Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Zuchu sasa hivi si mtu wa maneno maneno sana, ni kwa sababu tu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kidogo naye pia amepunguza mambo mengi, yani hana yale mambo mengi, na ukiona sasa hivi Zuchu na posti amejitanda ushungi, mtoto wa Kiislamu huyu kapendeza kweli kweli, mtoto bado mdogo huyu. Ile sio mdogo sana, Zuchu na miaka 30 jamani, wa 93 huyu ujue. Kwa maana yake ni umri umekwenda, lakini kanaonekana kama vile katoto kadogo, miaka 30. Inabidi Zuchu fanye juu chini basi uolewe huu mwaka. Inshallah tunasema Mwenyezi Mungu akusaidie uweze kuolewa ili upate mtoto naye, kwa sababu miaka 30 ni mkubwa kweli kweli, mkubwa sana, mkubwa sana. Sasa Zuchu bana ameweza kulalamikia, ameamua kulalamikia watu wa TANESCO kwa sababu wakati ambao yeye anakuwa anataka kupata futari, anataka kufuturu, anataka kula, akiamka usiku inakuwa ni giza kwelikweli. Hicho kitu kwa kweli kinamkera. Anasema kwamba ni kama vile kuwaonea, kwa sababu anaenda kujiandaa kufuturu alafu umeme unakata. Sasa atafuturuje wakati ni giza? Kwa hiyo manake ameamua kutoa lawama kwenda kwenye shirika la TANESCO kwa kitendo ambacho wanakifanya, muda wa kufuturu na wanakata umeme. Zuchu analalamika kweli kweli, anaumia. Anasema jamani, waonee huruma jamani, sio vizuri. Kupitia ukurasa wake wa Instagram Zuchu amekuja kwa tag hapa TANESCO, akasema kwamba kipindi hiki cha mfungo kukata umeme muda wa jioni, kipindi watu wanajiandaa na kufuturu, ni kuonea watu jamani, sio vizuri TANESCO, sio vizuri. Jamani, sio vizuri. Mtu anajiandaa kufuturu, wameshaandaa mameza, wameshaandaa mazuria, wameshaandaa maninini, mavyakula, halafu umeme unakata. Jamani TANESCO mnatuonea sana, tuoneni huruma, tuoneni huruma. Zuchu analia na watu wa TANESCO waweze kuonea huruma. Sio vizuri kitu ambacho wanakuwa wanakifanya kukata umeme wakati watu wanajiandaa na futari, wanajiandaa kufuturu. Hicho Zuchu hicho kitu kinamkeza, kinamkela, kinamkwaza sana. Kwa hiyo amewambia jamani, hemu acheni kwanza kuwa mnakatakata umeme ovyo ovyo jamani, wakati watu wanajiandaa kufuturu. Wanasema Zuchu akichukizwa na tabia za TANESCO kukata umeme wakati wa kufuturu, anaumia kwelikweli. Wanasema kwamba fahamu mambo yanaongeza utamu kwenye mahaba. Wanasema kwamba utamu unaongezwa na pesa tu, hakuna kingine, acha kudanganya umma. Wanasema kwamba mpwezi kweli kweli. Wanasema kwamba hapo ukikata unajikuta umelopoka, umetukana matusi. Ndio maana Zuchu ameandika hicho kitu kwa sababu huwa anatukana sana. Umeme unapokata lazima atukane matusi, alafu anajikuta amefungua kwa sababu kashawatukana TANESCO. Wanasema kwamba wamenikela sana mimi mpaka nimefuturu na majini. Kwamba wamemkela sana maana amejikuta anafuturu usiku na majini, kwa sababu na yenyewe pia anakuwa sasa hivi amefunga. Wakati wa usiku yanatafuta pakula. Nasema lakini majini si pia walikuwa wamefunga jamani, sio mbaya, nao wamepata riziki kwako. Wasema kama kumbe ndio maana sijashiba, kumbe nao walikuwa wamefunga. Mashallah. Wasema sasa si anunue luku ya kutosha. Sio anunue luku jamani, labda anunue generator. Wasema kwamba elewa wewe, sio unakurupuka tu, umeme ndio ulikuwa umekata, sio luku. Unakuwa unajibuje kitu ambacho hata uelewi kimeanzia wapi? Mjinga mkubwa wewe, nyie ndo kama nchi inaonekana na watu wa ovyo, kumbe ni wachache ndo wa ovyo. Sasa kumbe sio huku tu jamani, mimi nikajua ni huku kwetu, hata kwetu huku umeme umekata tena mida ile ile ya kufuturu. Kwa sababu bora Zuchu kasema, maana wengine tungebaki tunaumia tu. Bora akisema msanii mkubwa anaweza kasikilizwa na shida yake katatuliwa mara moja. Lakini sisi wengine ambao hatujulikani, hata tukisema vipi hatusikilizwi kwa lolote. Tena tukaongezewa na matusi, tukatukanwa. Wasema nunue generator huyo asijifanye kulalamika. Matajiri waga walalamiki, wewe nunua generator, umeme ukikata endeleza maisha yako, au weka system ya sola, umeme ukikata unaendelea na maisha yako. Yeah, that's a point. Kwa sababu unajua mtu mkubwa kama wewe unakuwa unategemea umeme wa TANESCO tu. Kwa maana yake inakuwa sio shikaji, utakuwa unalala giza Zuchu, alafu unashangaa hapo ni kwa Zuchu.
Lazima ujitofautishe na watu wa kawaida. Wewe ni wa kawaida sawa, lakini pia kwamba hapo ni kwa msanii. Mbona hapo umeme hujakata? Hamna, hao wanatumiaga generator au wao wanatumiaga sola kubwa, hivyo. Lakini ukiwa unategemea tu umeme wa TANESCO, ukikata umekata, inakuwa sio shikaje. Wewe una mambo mengi, unaweza ukaingia studio usiku, ufanye nini, washe kompyuta, ufanye nini, niaje ufanye kazi. Kwa lazima kidogo uwe na vitu ambavyo vinakusaidia pia kupata nishati ya umeme tena. Basi ukiwa na followers unataka kila mtu kila kitu useme na usikilizwe. Watu tunafungaga kimya kimya bila makelele na umeme unakatika, hausikii heka heka popote. Lakini wewe kwa sababu eti ni msanii unaongea hivyo, labda unahisi utasikilizwa. Hata wewe pia Zuchu unaweza usikilizwe na TANESCO akakushtaki kwa kuweza kuwatukana. Jamani, hapo sasa nimewaambia tu malalamiko lazima. Unajua kuogopa hivyo kuwasilisha hoja zenu ndio sometimes mnashindwa kupata haki zenu za msingi. Kwa sababu wanaona kabisa hata tufanye hivi hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kulalamika. Hakuna mtu anayefurahia umeme kuwa unakata. Kwa hiyo tunatamani hata tujue wizara ni kwa nini inahusika, inashindwa hili swala kuitatua likaisha haraka. Unajua zile. Kwa hiyo sio kwamba ni jambo baya kuomba haki zenu, kuomba kwamba jamani umeme mnakuwa mnakata, kwa nini mnafanya hivyo, kwa nini mnafanya hivi na hivi. Kwa hiyo ni vitu vizuri pia, huenda wakaja na majibu au wakaacha kuwa wanakata kwa sababu ya kuona wananchi wanakuwa wanalalamika. Lakini mkiamua kukalia kimya, mwisho wa siku unaona kama ni kawaida, hata tukikata umeme hakuna chochote ambacho kitatokea, ni maamuzi yetu, unajua zile. Kwa sababu kwamba huyu naye onyo au naye ovyo kabisa, kama nani anaongea hivyo ndio kujikuta star mkubwa Tanzania, aache ujinga. Mbona nge umeme unakatikaga tunakaa kimya? Kwa sababu miaka yote wanakata jioni, mbona msemaji umefika mfungo wenu ndio mnasema mnaona ni kero. Zamani umeme ulikuwa unakata wala hakuna mtu yeyote anayesema. Wasa kwamba achukizwa kama nani atulize mshono, yeye ni Zuchu tu, sio Mama Samia wala nini. Wasema Nabii Isa alifunga siku 40 mwituni na kukuwa na TANESCO. Kwa nini wewe usifunge giza giza hivyo hivyo na kafuturu giza? Ndugu zetu shamba wasio na nguzo za TANESCO wanaishije maisha ambao wanafunga pia? Mwacheni basi kuongea hayo mambo mengi sana. Wasema sikute kuna katoto cha UDSM kanakuwa kakofidi, kanakuwa kanajaribu kuzimazima na kuwasha. Unasema kwamba walikuwa wanakata hata tukiwa kwa Kwaresima na tuliweza kufunga hivyo hivyo na kuproduce umeme baada watakapojisikia wenyewe. Lakini maisha yaliendelea. Usimwambie anunue generator huyo Zuchu, katoa la moyoni, itakuwa ndio alikuwa ananawa mwaya. Pole Zuchu, maskini pole, ndio umeme ulivyo wa Tanzania, na uvumilie tu hivyo hivyo kwa sababu sio wewe peke yako ambaye anakukuta hayo majanga, tupo wengi sana, lakini pole, jitahidi tu kuvumilia, ndio nchi yetu ilivyo, dadangu kipenzi, pole sana bwana. Hizo ni comment za watu. Wewe comment yako sisi tupanao, lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba sasa kusubscribe kuhakikisha kabisa na zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me kwa more info zaidi.